Sidhani kuna kitu kama hicho.
Magori, baada ya Mo kujiuzulu katika nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, zozote ndani ya Simba ambazo Simba mtapata?
Sidhani, kwa sababu haya ni maamuzi yamefanyika muda mrefu, kwamba muda mwingi anakuwa yuko nje ya nchi. Kwa hiyo mara nyingi hapa vikao vinafanyika wakati mwingine hayupo, kwa hiyo akaona ni bora yeye abakie kama mwekezaji, and then katika wajumbe wa bodi pale wakashauriana wakampata mtu ambaye atakuwa mwenyekiti, lakini nafasi yake kwa maana ya ndani ya Simba, Mo sio mfadhili. Mo amenunua sehemu ya Simba. Mo ni mmiliki wa Simba, ana asilimia 49. Kwa hiyo hakuna namna Mo anaweza kutoka. Mo akitaka kutoka inabidi ifuate sheria katika kampuni ya Simba iliyosajiliwa, asilimia 49 anamwachia nani? Na ameweka pesa zake pale bilioni 20. Kwa hiyo watu wanafikiri kwamba Mo ameondoka. Mo hawezi kuondoka. Mo unajua sasa hivi imempa nafasi kubwa ya kufanya mipango mikubwa ya uwekezaji na pesa ndani ya klabu. Sasa najua atakuwa anaanza kufikiria sasa, sio timu inachezaje, anaanza kufikiria Simba itakuwa lini na uwanja, Simba itakuwa lini na complex yake na vitu vingine vikubwa vya uwekezaji kama mwekezaji wa klabu ndio vitakuwa vinamuumiza kichwa sasa.
Simba wanaingia katika mechi hii wakiwa na tahadhari ya aina gani ikiwa Dodoma Jiji wametoka kushinda katika mchezo wao wa kwanza?
Tumewahi kucheza mara nyingi Dodoma Mji, ni timu nzuri. Kwa hiyo kocha atakuwa amejipanga na benchi lake la ufundi, najua umeiangalia timu ya ilivyocheza na Ruvu. Kwa hiyo najua atakuja na selection ya wachezaji na mbinu sahihi kuweza kushinda huo mchezo wa kesho Ijumaa.
Shukrani sana.
Nashukuru.